الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa najua kuwa leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Idi kwa Waislamu, na ni siku ambayo Waislamu tumepata mafunzo mengi ya Mtume katika misikiti yetu. Kwa hivyo nadhani kama ni mabongo yetu karibu yanajaa ile dozi ya siku ya kupata mafunzo. Kwa hivyo sitokuwa na mengi ya kuzungumza, lakini namshukuru mzee wangu, mwalimu wangu Sheikh Salim Mubarak ambaye ndio kiongozi wetu wa shughuli hii, na nyie nyote mliokuja kama mashahidi wa kwamba kijana wetu na binti yetu sasa wameruhusiwa kuishi pamoja, na jamii yote hii inayohudhuria walima huu ni mashahidi, mashahidi hapa duniani, mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya binadamu yamepigiwa mifano mingi ndani ya Qur'an. Katika mifano ambayo Mwenyezi Mungu ameipigia ni aya hii katika surati Yasin, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni qadim, kwamba na mwezi tumeukadiria, tumeuwekea vituo mpaka unarejea kuwa kama karara bovu kongwe. Na hivi ndivyo maisha ya binadamu yalivyokuwa. Kuzaliwa kwa binadamu ni kuandama kwa mwezi. Mwezi unapoandama unakuwa ni mdogo kama ukucha, unakuwa taratibu mpaka inafikia mahala tunasema sasa ni mbala mwezi, ni badri. Mwezi unang'aa, umefikia katikati, katikati ya mwezi unapendeza, unang'aa. Lakini baada ya mbala mwezi unaendelea kuwa mdogo tena, unarudi mpaka unatokomea kizani. Haya ndio maisha ya binadamu. Kwa mukhtasari ni kwamba binadamu anapofikia kipindi cha kung'aa na kupendeza ni badri, ni kipindi cha kutumia vizuri. Mtoto wa kike anapopendeza, anastawi, amenawiri, ni wakati mwafaka sana wa kwamba aingie katika maisha ya ndoa. Kijana anapokuwa baligh, ameshastawi, istawa, balagha ashuddahu wastawa, amefikia umri wa kwamba sasa ni mkakamavu, anapendeza, ana sifa zote za ujana, apewe mke. La tukichelewa basi ndio itakuwa yale ada kalurjuni qadim. Sasa yule akishafikia ujana, mbala mwezi ikishaangaza, panapendeza, kinachofuata ni mwezi sasa kuanza kupungua ukubwa wake, na hatimaye unafikia mahala unakuwa kama karara kongwe, na hatimaye unatoweka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Maisha ya binadamu ni sawasawa na maji yanayotoka mbinguni au mawinguni, kisha yakachanganyikana na mimea ardhini, yakastawi, ardhi ikastawi, lakini baada ya muda asbaha hashiman, huwa tayari mimea ile ni mabua, tadhruhu riyah, yanapeperushwa mabua yale na upepo. Kwa hivyo kama utachelewa utakuwa mabua, Unapostawi katika umri wako mzuri, ni fursa sasa ya wewe kuyaingia maisha. Na tumo katika ulimwengu ambao sasa, kama ambavyo jana tarehe 19 mwezi wa 11 inaitwa kimataifa ni siku ya mwanaume ya kimataifa, siku ambayo wanaume wenyewe hata hawaijui. Wanaifahamu siku ya mwanamke duniani kuliko ya mwanaume. Na kwa bahati mbaya tunaposimama katika mimbar, katika hafla kama hizi, mara nyingi tunazungumza haki za mwanaume, mwanamke kwa mwanaume, wajibu wake, mwanamke mzuri ni yupi, mke mwema ni yupi, lakini hatumzungumzi mwanaume wala hatuzungumzi mume bora. Na hili ni tatizo. Na mara nyingi tunasema kwamba hata unapotaka kwenda kuoa ni mke wa pili, wa tatu, unasema unamnusuru mwanamke, anaitaka nusra, wakati ambapo wewe mwenyewe ndio unajinusuru, wewe mwenyewe ndio una shida, kwa sababu unajijengea misingi ya kwamba mwanamke ndiyo mwenye kuhitajia. Sasa siku ya mwanaume duniani, mwanaume anaweza kuwa ni mume, anaweza kuwa ni mtoto wa kiume, anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa ni mjomba, ni babu. Lakini mwanaume wa leo ni mume? Ana sifa za kuwa mume? Hili ni tatizo. Wanaume wengi si waume, na kila unapochelewa kwanza kuoa, ikafikia kwamba unataka kuoa alasiri, wakati ambapo adhuhuri ndio muda mwafaka wa kuoa. Na katika ulimwengu tunaoishi wa vyakula ambavyo vyote vimebadilishwa, mambo ya genetic modification, unachokula wewe ngano si ngano halisi, dengu si dengu halisi, mahindi si mahindi halisi, vyote hivi ni vitu vya maabara. Sasa ukitaka kuoa alasiri kisha ukaingia uwanjani alasiri, utagundua ni alasiri kweli. Hawa wanaochelewa kuoa wasidhani kwamba watafikia umri wa mzee wetu hapa bado ni marijali. Ulimwengu umebadilika ndugu zangu. Kwa hivyo chukua chako mapema kabla hujachelewa. Wazazi, ozesheni watoto mapema. Wanavyokula leo hii sivyo, haviwafanyi wawe ni rijali kweli kweli. Tunaishi katika ulimwengu ambapo siku ya mwanaume duniani inatakiwa izungumze majukumu ya mwanaume, nafasi ya mwanaume katika jamii. Mwanaume wa leo ni yule mwanaume asiyekuwa na ghera, hana wivu, hana ghera, ni wa kumtambulisha rafiki yake, huyu ndo shemeji yako bwana, huyu, kisha wanakumbatiana na yeye anatabasamu. Mwanaume wa leo ni yule ambaye anamweka mke wake katika status ya simu ili watu wamuone alipo, anafanya advertisement ya mkewe. Hii ndio aina ya mwanaume tuliokuwa nao leo hii, hana ghera yoyote ile. Hivi kweli umma wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam unaohimiza hijabu ni wakati wa kumweka mke wako katika status, kila mmoja anaifungua muone? Kisha akichokozwa utamlalamikia nani? Na wewe ndio ulomtangaza, wewe ndio ulofanya advertisement, wewe ndio unataka watu waone uzuri wake, wakati ambapo uzuri wake ni kwa ajili yako wewe peke yako. Tumo katika ulimwengu ambao waume hawa wanaosherehekea siku ya mwanaume wanaweka rehani mke kwa sababu ya mpira. Tena Waislamu, anamweka mke wake rehani kwamba Simba bwana lazima ifungwe, na kama haitofunga basi mimi mke wangu huyu mchukue halali yako. Mke amekuwa rahisi kiasi hicho. Wanaume wa leo tena Waislamu, ni Tanzania, ni Kenya, ni Ulaya, katika kasino zetu wanacheza kamari, akishaishiwa anamweka mkewe rehani. Hamjawahi kusikia hayo? Yamo humu makwetu ya kuweka mke rehani, kwa sababu tayari umeshaliwa, umemalizwa kwenye kamari, na ukishindwa na mkeo hurudi naye nyumbani, jamaa anaondoka naye anakwenda naye nyumbani.
Hawa wanaume wa leo ni waume kweli? Wanaume wa sampuli hii? Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Kwa hivyo ni haramu kumweka mke wako katika status za simu yako, katika profile ya simu yako, akawa kila mmoja anamtizama namna alivyo, na wewe unaona raha. Ni jambo la aibu sana kwa Muislamu, ni jambo ambalo halifai Kiislamu, sivyo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, katika ulimwengu tunaoishi, wanaume hasa sisi Waislamu, na hili lazima tuseme wazi, hawafanyi kazi, wanalishwa na akina mama. Tumesema leo ni siku ya kumzungumza mwanaume, sio wanawake kila siku, eh? Na hakuna atakayetuambia zaidi ya sisi wenyewe kuambizana. Kama mkeo atauza vitumbua, mandazi na wengine hata mirungi ili akulishe wewe, ni jambo la aibu sana. Wewe mzee, mtu mzima, unaamka saa 7 na unadai chakula, kisha wewe kuleta chochote pale nyumbani, na kikiwekwa kweli unakula, na kikipungua chumvi ni ugomvi. Sasa hawa mama zetu wana thawabu kiasi gani hawa? Wanauza chapati, mandazi na sambusa wakakulisha wewe, wao ndio wakakopa pesa za school fees, wao wakiitwa wazazi shuleni ndio wanaopenda, wazazi madrasa ndio wanaopenda, kila mahala wao wanawakilisha. Wewe uko wapi? Hawa wanaume ambao hawafai kuwa ni waume ni tatizo katika jamii yetu ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, sitopenda kurefusha muda huu, si muda wa kurefusha mazungumzo. Nataka kusema kwamba ni wakati wa sisi kubadilika. Mume, wajibu wako ni kutunza familia yako, kuihudumia, na heshima ya mume iko hapo. Hawa wanawake wakikuona hutunzi familia, huna ghera wala wivu, na wao hawaoni ajabu yoyote kutoka nje ya ndoa, kwa sababu hakuna maana yoyote ile. Mume mwenyewe wala haoni chochote kile, sawa tu, mambo yote ni sawa. Kwa hiyo lazima turudi katika mstari, tuwe waume wa kweli. Hawa wanawake tutawaweza, watakuwa ni wanawake wake, na maisha yatakwenda kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anavyotaka. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema tunawaombea Mungu vijana wetu ambao leo wameingia katika ndoa, wameweza kuasisi familia leo hii, na nyie nyote kama mashahidi Kiislamu, sio mashahidi tu, mnahusika katika kuitunza ndoa yao. Pale ambapo panatokea na kuharibika, tusichochee kuharibu, tuchangie katika kuijenga ndoa. Pale panapotokea mambo ya siri ya ndani yamevuja, tuwe ni wenye kuhifadhi mambo ya ndoa. Ukieneza mabaya ya familia ya mwenzako, na ya kwako vile vile hayatosalimika. Sisi hapa ndio tunahusika kuijenga hiyo ndoa, kukemea chochote kile ambacho hakifai katika ndoa hiyo, iwapo kitakufikia. Mwisho kabisa, nasalullaha alauna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.